Dada.
Awe dogo wake.
Kwema.
Kwema, habari za huko?
Nzuri, unaendeleaje dadangu?
Salama za shule?
Nzuri.
Mambo mengine vipi?
Nashukuru Mungu. Wewe?
Ah, mimi niko poa.
Hajambo mama nyumbani?
Kwangu sema tu kwamba hujapewa taarifa.
Taarifa gani tena?
Lakini mimi mwenzio nishaolewa, sipo nyumbani.
Ah ah. Sasa mbona mimi sijui?
Ah, si ndo kama hivi umejua mama yangu.
Hongera. Aya, umeolewa wapi?
Haya, hizo haraka za nini?
Nataka nijue.
Basi hamna shida. Kujua utapajua. Sawa.
Sawa. Hayo mengine tutaongea tukionana. Ila sasa hivi nakupigia tu kukuambia kwamba kesho chuo kinafungwa. Kwa hiyo utaenda nyumbani likizo.
Umeanza hapo hapo ndo nilikuwa napataka mimi. Kama mnafunga hiyo kesho, mamangu sitaki uende nyumbani. Nataka uje kwangu mjue na shemeji yangu. Si unajua tena?
Dada, ndoa hiyo bado changa, tuanze kurundikana pale kweli.
Mimi sitaki kujua. Wewe ni mdogo wangu mimi, ni familia yangu. Alafu pia shemeji yako hana mambo hayo. Sawa?
Sawa, kwa vile umesema wewe, mimi ni nani nipinge, maana nimekumisi sana, lazima nikuone. Yaani nikasema basi sawa.
Pia mdogo wangu sana sana sana.
Basi sawa, tutawasiliana kesho vizuri, unielekeze. Haya, baadaye.
Sawa dogo lake, usinidanganye.
Ah ah. Siwezi. Mapema sana kesho ni.
Sawa kipenzi, nakusubiri.
Haya, poa. Haya, msalimie shemeji yangu.
Zimefika salama.
Dadangu kaolewa.
Sasa mbona unanidanganya dadako?
Nikwambia nini Niola? Yaani hapa nilipo kichwa changu hakifanyi kazi kabisa. Yaani leo nataka jioni nitoe. Nipeleke kwenye kiwanja unachoona wewe ni kikali ambacho tutakaa tutulie kwa utulivu. Nataka nilewe. Yaani kikichwa nimechoka. Nimechoka na masomo. Kwa nahitaji ku refresh mind kidogo. Kwa nataka ninywe leo, ninywe nilewe, tutalala hapa. Kesho asubuhi ndo naenda kwa dada.
Are you serious?
Ndio maana nimemwambia kesho ndo tutafunga chuo. Ningemwambia leo angelazimisha leo leo niende. Kwa hiyo leo nataka nitoke tu, yani ni enjoy.
Karen, umeanza lini wewe?
Unafikiri wewe ndio bingwa sana wa kunywa? Nitakuonyesha.
Unataka kuniambia ulivyoenda huko chuo shoga yangu, umeenda kusoma ukafundishwa na kunywa pombe, si ndio?
Ah, mimi.
Najua nini? Kuna kolo mmoja akajichanganya leo. Sasa nataka jioni, tena imekuwa vizuri sana umekuja. Nataka leo nikakuonesha huyu mshenzi. Nataka tukamchezee picha leo.
Sijawahi kuacha.
Awe. Naanzaje?
Mimi nikafikiri masomo yalivyokupiga basi utatulia, kumbe ndo kwanza unazidi kuchangamka.
Naona tutoke by saa 3.
Basi sawa. Nipumzike kidogo, utaniamsha.
Okay. Kwa hiyo saa 12 hivi nikuamshe, uoge, ujiandae, ujipodoe, nini nini.
Limeisha hilo madam, sitavaa hii. Sitakuaibisha. Sitakuaibisha, ndo nitachange.
Okay, basi poa. Ngoja mimi bana nikuache ulale nikatafute vitu vyangu kidogo, si unajua.
Poa kabisa. Mwanangu nakuona mwanangu umekaa kinyonge. Kinyonge kidogo bana. Mwanangu wewe dogo ungepasua kidogo mwanangu. Wewe dogo amekaa kishoga shoga yule. Yule dogo simuelewi kabisa, unajua mshikaji wangu. Kwanza anakufanya mpaka guest mwanangu, afu umekuwa mshikaji tu.
Sema kwa hapa ningepata mwanamke fulani hivi hata angalau kunifanya nimepoa ingekuwa poa sana.
Nimefurahi sana leo. Unajua ni siku nyingi sijapiga Sijanywa, sijalewa, sijatoka. Hapo isitoshe sio vitu vyangu. Yaani nilikuwa navionaona tu chuo. Sasa nilitamani na mimi leo nikipata nafasi nitoke. Nikasema nimkumbuke nani, shoga yangu. Yaani shoga yangu huyo unajua ndio mambo yake.
Sikia Karen nikwambie. Yaani hapo bado. Kwani hapo usha enjoy? Hauja enjoy. Mradi upo na mimi Alwatan. Shoga yangu bado. Ndio kwanza umeanza. Ili mradi upo na mimi gwiji. Gwiji la mtaa, gwiji la mji. Shoga yangu hapa bado. Hebu naomba unywe uenjoy.
Nakunywa 10.
Karen wewe.
Yaani nawaza hapa nenda huko kwa dadangu.
Sasa
Nasikia ameniambia ameolewa.
Sikia Karen nikwambie kitu kimoja. Hapa tuna enjoy mpaka asubuhi. Sio unanielewa? Tunakunywa mpaka asubuhi. Unaendaje kwa dada yako? Wewe mtoto kweli?
Kwa dadangu nenda kesho. Kesho. So leo.
Mwanangu usiwaze mwanangu, mimi nishamwona mama mtu pale ana rafiki yake pale. Bwana mimi nitamwambia afanye mazingira.
Bana. Mwanangu. Si ndio maana nikakuita uje ukae hapa.
Nakubali mwanangu.
Vitu ndo napendaga hizo vitu.
Ngoja muda muda nimcheki mwanangu aje kufanya mazingira au unasemaje?
Poa, fanya hivyo.
Yaani nakwambia utakunywa. Hivi ushawahi kuvuta sigara wewe?
Sio vitu.
Taratibu Karen, tulia basi. Kama umeweza hivi, basi hata sigara utavuta.
Fungua hii, fungua hii.
Okay?
Fungua nikuonyeshe mimi najua kutumia. Wewe unajikuta wa mjini. Mimi nimechua miaka 3 haya.
Haya mama. Kula vitu mama. Kula pombe.
Nahisi joto. Nahisi njoo nipepe.
Mama nakupepea mama. Shoga yangu, nisikie nikwambie kitu kimoja. Unaona meza ile pale? Unamwona huyo kaka handsome alovaa vest. Huyu shemeji yako. Unaona vitu vyangu eh? Sijui kukosea mimi shoga yangu. Sina shombo. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Naomba niende kwanza nikamuone shemeji yako. Dakika 0 tu narudi. Uko mama. Sasa naomba uendelee kula vitu. Yaani hivi nataka nikute hii meza yote imejaa. Sio kama unanielewa, bili yote juu yangu. Sawa shoga yangu. Haya mama nakuja.
Kuku mtu tena bila kosa, uchungu ndani kwa ndani na una uhakika, yani bifu bifu tu tena bila kosa, uchungu ndani kwa ndani na una uhakika, wewe moyo unatunza siri nyingi, siri nyingi.
Karen, unajisikiaje?
Mimi nishaanza kuchangamka. Nahisi hii ya mwisho natosha.
Kweli?
Natosha.
Hapana. Unatakiwa umalizie chupa. Anyways, naomba uonje bia yangu please.
Uchungu ndani kwa ndani,
No, wewe umekunywa.
Mimi nishazoea kutumia hii.
Ona, hii hapa, hebu naomba uonje.
yani
Onja hii kidogo tu. Si unaona imebaki kidogo.
tena bila
Kidogo.
uchungu ndani kwa ndani,
Asante. Inatosha.
Mbaya.
Ah, utazoea.
Mbaya.
waweza fanya vitu nyuma, mbele ukaja jutia, na kuviweka sawa huwezi. Kuku mtu tena bila kosa, uchungu ndani kwa ndani na una uhakika, yani bifu bifu tu
Oe. Nenda kwa mtu wako.
Vipi, unaendaje?
Shika funguo.
Maswala tayari.
Room namba 5. Nimeshamaliza kila kitu.
Poa, nakubali sana.
tena bila kosa, uchungu ndani kwa ndani na una uhakika, Tena bila kosa, uchungu ndani kwa ndani na una uhakika, yani bifu bifu tu, tena bila kosa, uchungu ndani kwa ndani na una uhakika wewe moyo. Maisha ni kama maua yakishanyauka kurudi no ni never. Penzi kama ngozi ukichubua ndo umia ndani kwa ndani. Bora unyimwe chakula kuliko kuumizwa hisia, kulazimisha moyo kufanya vitu ambavyo haiwezekani. Waweza fanya vitu nyuma, mbele ukaja jutia.
Vipi? Umeamka?
Nimefikaje hapa?
Nafikiri uko umeelewa sana. Okay, so mbaya.
Kwa hiyo ukaona utumie fursa ya kulewa kwangu kuja kunifanyia hiki, si ndio? Sina kuongelesha. Kwa hiyo nakuongelesha umeninyamazia tu nisikie au?
Ulitaka niongee nini? Nitakusaidia kwa nauli. Nisha save namba yako pia. Namba yangu pia nisha save kwenye simu yako. Siku nikikuhitaji nitakupigia.
Maumivu haya yanachoma, sina kumwelezea. Maumivu haya, oh. Maumivu haya yanachoma, sina kumwelezea. Maumivu, oh. Oh, maumivu haya yanachoma, sina kumwelezea. Maumivu haya, oh. Maumivu haya yanachoma, sina kumwelezea. Maumivu, oh.
Wewe Niola. Wewe Niola. Hebu amka bana.
Ah, umekuja.
Yanachoma, sina kumwelezea.
Kwa hiyo ukaamua kunifanyia nini?
Maumivu haya,
Niola, wewe sio kunifanyia mimi hivyo. Eh?
Karen, unajua nimeacha mlango wazi, nilijua utakuja.
maumivu haya yanachoma, sina kumwelezea.
Naongea vitu vipo serious Niola, eh? Hivi kumbe wewe mwanamke una moyo kabisa. Mimi nikajua labda kumbe umeshabadilika, umeshakuwa mnyama. Yaani sio yule mtu ambaye nakufahamu. Utafikiri unijui mimi? Ah, ulinifanyia nini sasa kile? Nakuja kuamka asubuhi najikuta nipo lodge nimelala na mwanaume.
Nililalalaje, nilifika fikaje sijui. Mara ya mwisho nilikuwa na wewe club.
Karen, vipi asubuhi asubuhi?
Kwa hiyo hiki nilichoongea kwamba hujanielewa au hujanisikia au unanifanyia makusudi? Hivi Niola wewe ni mwanamke kweli mwenye roho ya huruma? Hivi mfano ungekuwa mimi ndo nimekufanyia wewe, yani nikutoe, nikupeleke sehemu ambayo hupafahamu na bado uamke ujikute tu umelala na mwanaume na hujui ilikuwaje. Na wewe muda huo haupo huko huko nyumbani umelala.
Kwani unaongelea nini? Mimi sikuelewi. Kai.
Waweza fanya vitu nyuma
Sikuelewi. Unaongelea nini?
mbele ukaja jutia.
Uelewi au makusudi? Yaani unajifyatua akili. Hivi Niola wewe ni wa kuniacha mimi nikaenda kulala na mwanaume nisiyemjua? Haya, mimi huyo mwanaume nitamwaminije kama ana magonjwa?
Sasa Karen, shida ni kutokumjua mwanaume au shida ni kulala na mwanaume?
Yaani shida ni kuniacha nikaenda kulala na mwanaume bila kujua, sijui nililewa, sijui ilikuwa, yaani sielewi hata ilikuwaje. Mpaka najikuta asubuhi niko kwa mwanaume. Wewe sio kunifanyia hivyo mimi. Mimi ni kama ndugu yako. Kwa nini unifanyie kitu kama hicho? Huna hata roho ile ya huruma. Mwanamke mwenzio mimi umenitoa mwenyewe umenipeleka huko hata sipafahamu ni wapi.
Karen, niache kelele ujue. Watu wamelala saizi asubuhi unapiga makelele nini?
Kwa hiyo unapiga kelele, si ndio? Yaani kinachokiongea kwako wewe ni kelele.
Oh. Karen, hebu naomba kwanza usinichanganye asubuhi. Sawa? Usinitibue kabisa yani.
Sikujua kama umebadilika kiasi hiki. Sikujua kama Niola wewe ambaye nimesoma na wewe utakuwa na tabia za ajabu namna hii. Hivi kumbe wewe ni mshenzi eh?
Oh, Karen.
Mshenzi tena mchafu wa tabia.
Yanachoma sina kumwelezea maumivu, maumivu haya,
Usinione nimekaa kimya. Ukachukulia poa.
Kiukweli umenikwaza sana. Yaani hamna siku umenikwaza kama leo.
Karen.
Yaani najisikia vibaya, yani aibu. Hivi kweli unaweza ukaniacha tu nikaenda nikalala na mwanaume nisiyemjua? Yule mwanaume nitamwaminije mimi kama ana magonjwa?
Oh, Karen.
Au ningeenda kule nikafanyia ukatili wa aina, alikuwa na uwezo wa kunifanyia chochote. Chochote kile alikuwa na uwezo wa kunifanyia. Sila nashukuru tu nimelala naye.
Sikia nikwambie.
Pengine angeamua kunifanyia kitu kibaya.
Karen, sikiliza. Sawa. Kwanza usinitibue kabisa ujue. Wewe sio mtoto. Wewe si mtu mzima.
Kwa hiyo unaona iko sawa?
Alafu Karen, wewe si mwanachuo wewe. Alafu mimi najuaga wanachuo wajanja rafiki yangu, kumbe mshamba tu. Sasa kwani amekufanya nini cha ajabu?
Achana na mimi.
Jisikie uko nyumbani, nimefurahi nimekuona.
Asante sana.
Kama mazingira unavyoona ndio hivi nilipo mimi mwenzio. Umepaona?
Dada umeweza. Tena umeweza tena. Unajua mimi sikuamini.
Sasa kuwa na amani. Mimi dadako niko hapa, mambo yote yako hivi na ninavyompenda shemeji yako. Alafu pia nimeona ili likizo hutaki kwenda nyumbani. Tutakuwa wote hapa. Na kingine ninavyompenda shemeji yako. Yaani sitarajii mimi kuachana naye. Kwa hiyo akija utamuona.
Na kuona mwenyewe umependa, maana dadangu nakujua.
Tunapendana.
Tunapendana. Bwana mimi nakuombea sana. Mungu akusaidie tu dadangu. Mungu akusaidie kabisa.
Amina.
Furaha yako ni furaha yangu.
Kweli. Mimi tutakuwa wote hapa.
Nashukuru mimi yani hapa ndo nimefika.
Wow. Shemeji yake huyo. Karibu.
Asante.
Za shule.
Safi. Naona tumepata ugeni.
Ndio. Shem. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Karen. Karen shemeji yako. Mdogo wake na mume wangu mimi.
Naitwa Fredi, karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante. Nashukuru kufahamu Fredi.
Tutakuwa naye hapa hivi. Kwa hiyo kuwa na amani.
Mimi niwaache kuta unapiga story hapa. Nielekee chumbani.
Sawa Shem. Haya. Kama unavyomwona mcheshi huyo. Sawa. Kwa hiyo kuwa na amani.
Kwa kumbe una familia?
Mambo sawa kitoto wewe. Mimi nimeamua kuingia kwenye ndoa, kwa hiyo mambo yako vizuri.
Wewe.
Aha.
Au umeweza, sikuwezi.
Usijali mdogo wangu.
Hongera.
Kwa hiyo hapa nadhani nikupeleke chumbani. Si ndio? Alafu mambo mengine tutaelekezana baadaye.
Itakusaidia kwa nauli. Namba yako nishachukua na nishaisave tayari. Pia namba yangu nimesave kwa simu yako. Siku nikikuhitaji nitakupigia.
Maumivu haya. Yeah. Ooh. Maumivu haya. Oh. Maumivu haya yanachoma sina kumwelezea. Maumivu. Oh.
Karibu sweetheart.
Yeah, thank you baby. Naona nimefika pazuri mama. Yes, baby. Okay.
Sweetheart.
Yes baby.
Nimefikia pazuri, nishaandaa chakula hapa.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yako vizuri.
Yeah, vitu ambavyo napenda mpenzi wangu. Usipopenda kula utapenda nini?
Alafu tuna ugeni.
Wageni wewe?
Ndio, amekuja shemeji yako.
Oh, sio mbaya. Unajua wageni wanapokuja ndani ya nyumba ndo baraka zinazidi kuongezeka.
Ni kweli.
Au sio? Basi.
Sasa mimi ngoja nikawaite tuje tujumuike pamoja hapa.
Okay baby, sio mbaya. Ufanya kuwaita mimi nakungojeni tuje tule wote. Okay baby. Wow.
Bro.
Yeah.
Mwana muda msosi.
Ah, kumbe ulikuwepo ndani.
Eh bana.
Ah, shule vipi huko?
Chovu chovu wa shule. Ah, mdogo mdogo tuna kazi.
Na ndio maana kuna siku nishai kukwambia kwamba elimu inahitajika sana. Season hii kama ikiwa vizuri, itabidi tuje tukamsalimia tena mama, unasemaje?
Of course. Sawa, lakini
Sema ndio hivyo, ni watoto wa kiume wakishakutana na vile vichumfudu vyenu mnaita nyie vizuchu. Na leo mnajisahau kabisa na mnasahau nini maana ya elimu.
ni kweli kabisa brother.
Tunatumbukia kule. So mkaza mdogo wangu.
Ndio hivyo.
Yeah, kujishikilia ndio mpango mzima. Tulipanga
Karibu mdogo wangu. Sweetheart.
Yes baby.
Shemeji yako huyo kashafika.
Oh, shemeji karibu.